Mwenyekiti, mimi nafikiri 2017 niliwahi kuomba kura kwa wanachama hawa walioko mbele yangu, na baadaye hapo walinipa ridhaa ya kuongoza miaka 5. Lakini siku ile nikiomba kura, nilichokuwa nimeahidi ni kwamba nitakapokuwa nimepata ridhaa kutoka kwa wajumbe, itabidi nipite kila kata kuwashukuru kwa kunipa kura. Hilo nimelitekeleza mwenyekiti. Na baada ya hapo, katika kutembea nilikuta sehemu moja ambayo kuwashukuru wajumbe, nikakuta sehemu moja ambayo wamependekeza kufanya tawi eneo la kata ya Kikore, tawi la Jangera. Nilifika pale tawi lile nikalizindua mimi mwenyewe. Baada ya kulizindua pale pale niliahidi nikasema, kama hili tawi la Chama cha Mapinduzi, basi naamini ni kwamba na mimi nitakuwa nimetoa nguvu zangu hapa hapa kwa kukipenda Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Ile mifuko mitano ya simenti na wamejengea, na juzi nimefuatilia wakaniambia ile ofisi imekamilika. Kwa hiyo tunaomba ni kwamba tukikupa ridhaa kwa mara nyingine, basi uje utufungulie ofisi yetu tayari kwa kufanya kazi za chama. Ndugu mwenyekiti, baada ya kurudi hakuna kata ambayo sijafika kuitembelea katika ukaguzi wa miradi. Kila kata imefika. Wajumbe walioko hapa mbele yangu wengi ni mashahidi, nafikiri BAKUTA kama katika maeneo yao, na tumeshirikiana nao. Palipo na changamoto tumejaribu kushauri kwamba changamoto hizi ni nini, labda ni kuhusu nguvu za wananchi, labda ni hafifu, basi tunashauri tukawakabidhi madiwani kwamba wafanye utaratibu wa vikao ili nguvu kazi ipatikane kutokana na wananchi ili kukamilisha miradi ile. Hakuna mahali ambapo sijafika miradi ya mashule, na kwa sababu ndio maelezo ya jumuiya ya wazazi hasa hasa kuhusu elimu, maji na afya. Kwa hiyo tumezungumzia, tumezungukia katika masuala ya majengo ya elimu ya shule za sekondari na shule za msingi, maji kule wapi Haubi, tukatoa ushauri paipu zile ni chache na wakaongezea paipu zingine ili kukamilisha mahitaji ya wananchi.
Mzee Nyundo, dakika 3 tayari. Kura.
Mwenyekiti, sisi wewe, ndugu wanachama, katika hilo na machache mengi nimeyaacha, lakini nyinyi wenyewe mmeshuhudia, kwa sababu nimefika kwenye maeneo yenu, na waombeni kura zote, basi mnipe za kushinda.